Hi guys, what's up? What's up? It's your girl DiDi tena and I'm with my co-host. Acheni tu nimuite co-host cause siku hizi amekuwa akishow up. Actually yeye ndo amekuwa akishow up kabisa. So acha nimuite my co-host hapa Rapper Dakk and Rapper Dakk, say something hata kidogo kabla niendelee.
Amesema nimekuwa too common huku. Sina kazi ya kufanya by the way. Nipatieni kazi so. Yeah, anyway, thank you.
Anyway, Welcome anytime.
Thank you.
So, guys, welcome to another episode of Analyze It. And guys, today I saw something, guys. Actually, nimeona, I saw it today. Nimeona kanaitwa aje? Kanaitwa aje? Ni kamshikamano ama ni ka conflict. Ka conflict na Kiswahili ni anyway, ka conflict.
Msuko msuko.
Guys, nimeona ka conflict mahali ka a female ana blame her friend for not telling her that the guy was cheating. Ni kama mimi sasa nikuwe na beshte and then huyo beshte anachitiwa on na mimi niende nipate chali yake akimcheat on na nikose kumwambia. So ni kitu I think imekuwa tu ikiendelea ikiendelea for some time and mi sijui, mi ingekuwa mimi, by the way, if you're my true friend, walai bilai, I will tell you, because if you're my friend, you're my business. If you're not my friend, mimi I will watch you being cheated on. Hata nitaona unaposti ama nitaona chali yako anapost wasichana different and I will never tell you because you're not my business. But if you're my business, my friend, bedhe kweni ma girlfriends wangu, cause ukikuwa business yangu, definitely I will tell you. Anyway, Dakk, tell me, if your friend is cheating, acha nitumie wanaume cause wanaume ndo wana cheat sana kwa hii maisha. If your friend is cheating, will you tell the girlfriend? Ama if you see your friend's girlfriend cheating, utaambia beshte yako? Acha niiweke hivyo. Loyalty.
Fuck loyalty, man. Mimi dem yako ana cheat ni shauri yako, like ni mistake yako, it's not my job kukuja kukurekebishia, man. Yeah, that's just me cause I don't like niko na lot on my plate, sina time ya kuingilia issue ya watu wengine, sina, sina.
Guy. No, but it's your business cause ni rafiki yako. I'm not just talking about ati your colleague, your si ati ni hawa ma friends wa kujieka. Unajua colleague si beshte yako, but utaambia mtu au ni beshte yangu tu juu tunawaka pamoja.
Unajua
I'm talking about your closest friend.
hakunaga anything like your closest friend. Hii dunia, you are born alone, you live alone. Like lazima ujuage hiyo.
Aya.
Hakunaga cause huo jamaa wako, your best man kwa wedo, ndo anakujaga na manga wife wako. Like yeah, wife wake akimess huko nje, is it like my job to, as in, mi si karau, mi si PI wake, I don't know kunaelewa. Mi niko na my own relationship inanikula akili. Saa watu wengine, like I can't.
But are you speaking for all the men, on behalf of all the men, ama unajiongelelea kama Dakk?
Okay, I believe men as in women, kuna wanaume wako actually very nosy. Okay, wanakuaga tu like in other people's business. So I'm not speaking for that group. I'm talking about real men. Naongelelea like real men. Yeah. And you know,
Where the disadvantage of being a man? Mi yaki, hata in my next life siwezi taka kukuwa mwanaume.
And unajua inakwaga so funny that you'd think that a real man maybe ni wale majamaa wenye wako huko kwa street, wamekuwa street hardened. Still bado naonaga watu kama hao bado ndo wanakwaga na hii nosiness, mtu amesikia kitu anapelekea mtu mwingine. I don't mean such kind of men.
But si ati amesikia, umeona. Tuseme for example,
Hata nimefilm, like nimefilm, I'll take it, I'll keep it with me.
Where will you keep it?
Maybe as a leverage, exactly, I can use it later in life.
Leverage. My friend.
You never know, but I'm not going to waste this opportunity. Alafu nifanye nini?
Anyway, ni sawa. But mimi guys, as I have said, mimi if you are my friend, all my friends hapo nje feeling loved. Because guys, mimi nikiona mtu wako ana cheat, nitakwambia, I will tell you, nitakwambia, area niambiwe niko na mdomo. Speaking about that, hebu tuongelele story ya marriage. The other day nilikuwa na watch Wags to Riches. And kuna kitu imenibamba cause There's a lady hapo anaitwa Sharel, and then alikuwa supposed kukuwa married na huyo fiance wake, but niliona walikosania hiyo story ya prenup, cause the man ataki huyu dem own a percentage of wealth yake, una get?
Yeah.
Hataki in case a cheat, hadi uloya wa huyu dem anamwambia, in case ucheat utakwanga unachajiwa 500 500K $1000 anytime you cheat. Anaambia dem, you're not ready for marriage. So kukua ready for marriage ni kukua ready to be cheated on, ama inamaanisha nini? Kwanza nijibu ndo ni move on to my next question.
Okay, even before Even before you move on, kuna like vitu zingine zenye I'd really like to highlight.
What is being ready for marriage?
Like in our society, more so in Africa, bado hatuja embrace, but you know, people need to sign prenup agreements before you get married.
Thank you.
It needs to be there.
Yeah.
That's something yenye mimi naonaga as a hardworking man, and maybe to the hardworking women wenye wako huko nje pia and men, I feel it's something that we really need to embrace as like to be part of our culture.
Yeah. Yeah.
And swali yenye umeuliza if that will amount to marriage, like cheating will amount to marriage, because this guy was asking, like the lady was asking for $500,000 anytime this guy cheats.
Yes.
My first question is, huyu dem ako hadi ready to profit from weakness ya bwanake? Maybe ni kitu anajua na ako ready to. Huyo dem, no, it's a weakness.
Kucheat ni weakness? Oh, guys, ebu, guys, is cheating a weakness?
Okay, okay. It's a weakness and a strength.
Oh my God, it's not.
No, it cheating is a weakness and a strength. Trust me.
Okay.
Okay?
Nasikia.
So I feel like huyu dem, the fact that hadi ako ready huyu jamaa kucheat, like akicheat bado akae naye, provided ye anapata the $500,000, just tells you like hayuko ready for marriage. Yeah, I mean, that's what I'm thinking.
Okay, maybe, but I think, okay, my viewers, this is for you guys. Maybe I think sometimes when you have such, ukikuwa na such boundaries, it's very hard ukiingia kwa marriage mtu anze kukubeba ujinga, cause anajua siwezi cheat hapa juu nikicheat hii do inaenda kunitoka, na definitely I'm not cheating once or twice or thrice.
Yes, but the thing is,
Na cheat, na nikicheat hii kitu inanitoka.
yes, the thing is, we pia you are ready to the feeling of guilt yenye nitakuwa na feel maybe nikicheat, bado unataka uongeze tu more pain to swindle more money from me.
So guilt, oh, mbona wanaume gay, mbona wanaume wana sugarcoat cheating juu ati the guilt yenye utakuwa una feel ukicheat?
Ah man, that's crazy. Kwani madem,
Kwani bibi yako amekutuma uende ucheat?
No, aja
Kucheat, mimi naonanga, guys, by the way, cheating inakuwaga very ati yo nilijipata nini nini, that's bullshit, cause ulitoa miguu yako ukaenda ukatext mtu na nguvu yako
no, you don't know. Let me tell you something. You don't know about cheating. Like sasa tukiingia kwa class ya cheating 101. Cheating sasa we want to like dissect it. Cheating is very important in a marriage. Actually, ina spice up the marriage.
Both ways, both ways.
No, I'm talking for men.
See you I both ways.
I'm talking for men.
No.
I'm talking for men. I'm not talking for women. I don't know how women feel, and you know, I don't, yes, but
So how is cheating important?
it spices up your marriage. Yeah.
How?
It spices up.
How?
There's something in the corporate world yenye wanasemaga we'd like to, instead of like elevating you into like a new role, like you as an agent being a team leader or a team leader being a manager, they'd prefer a fresh energy from outside, mtu mwenye ajakuwa kwa that environment ya that company, maybe alete like more ideas. So that's the same way when a man goes outside, anaenda kusource for spices ndo akuja ongeze hapa marriage yake ikuwe na ladha ya. I know you don't believe, and this is not for you to believe.
So basi mimi that's why I'm saying it should apply both ways.
Men understand this, yeah.
And it's not about ati ni competition ama anything, cause cheating inaletanga Okay, mi sijui, but cheating inaleta a lot of damage to marriages, 'cause mimi I can't imagine hiyo ati mtu ametoka kudoze na mtu mwingine and then anakuja anadoze na mimi, that feeling ya ama that thought ya huu mtu alitoa hivi nguo hivi ndo wali, yani it's a lot to process.
No, shida ni you know,
Sijui if you get me. So hiyo spice yenye men wanasemanga wana add, hiyo spice ana add kwake, 'cause maybe you're the food and you need more spice.
you know,
Maybe tuseme you're the food, si ndio? Wewe you're the food, so kale kampango kakando ni ka spice. Bibi yako sasa ni kienyeji, ni mboga ina ya chumvi, haina nini iko. 'Cause mimi that's how I'll put it. Juu if unataka kuiweka,
Juu una rewrite like venye unaiview like completely wrong, but let's just move away from that and let me tell you this, okay?
no, that's it.
Ama like what I think ama venye naitake. First and foremost, a real man, okay, ataenda ati cheat na bibi yake ajue, because again I love my life and I love my wife and I wouldn't want to like torment her, unaelewa?
Men are very careless. Men are very careless.
So when I'm going to cheat, si ati na cheat akuja no, dem anajua if you know.
Dem atajua. Anachimba.
Ndo nakwambia kuna wenye wana cheat as weakness na kuna wenye wako nao as a strength. So wale wa weakness of course watashikwa, but if you are doing is as your strength to spice your marriage, I don't think bibi yako hawezi gundua. That's why unachekigi like some of these prominent men and some that are not even like hawajulikani, not prominent, mtu anaishigi anakufa ndo unasikiaga alikuwa na bibi watatu, because you know they know what they are doing. You just don't jump into cheating ni kama umeamka leo and then you just want to be a star in it. Cheating ni kitu like the moment unaanza ku engage in sexual intercourse na mademu uko nje, at the back of your mind, a real man utakuwaga ushaanza kustrategize how the next 60 years of your life zitakuwa with your wife.
Aya, so let me ask you this. Since ni about, oh, men cheating and it's allowed and it's this and this, si ndio?
Yeah.
So do you believe sex ina mbona nimeisema hivyo hivyo tu bila kunini hata kufilter. So do you believe hicho kitendo cha watu wazima, eh? Hicho kitendo cha watu wazima na watu wengi kinaleta spirits, kinakuletea spirits as a man? Maybe ndo hiyo spirit of wanaitanga Jezebel spirit, by the way, inakuletea spirits zenye hata hazifai. Unapata umeanza kurudi nyuma as a person, unapata you're not even focused anymore, all you thinking about ni hicho kitendo cha watu wazima, una get? So mimi sijui why men, wanaume wanakuanga so hyped about that thing. And hii kitu ya kusema ati oh, cheating ni kitu ya wanaume, hakuna kitu kama hiyo. Mi nadhania sisi tuko yani tumeoza, watu wameoza, wanaume siku hizi wameoza, and then wana justify kila kitu. Hata saizi wawe mabibi wawili utacheat, ukweli ama uongo? If si unaweka wanaume wote wana cheat,
No, ndo nakwambia there are two classes of men, na already nimekwambia yule mwenye ana cheat as a strength na mwenye ana cheat as a weakness.
hakuna.
And then there is another class yenye like I don't know how they survive. Kuna the faithful one mwenye ye bibi yake huo mmoja na alitosheka na anakaa hivyo like for the rest of his life. I don't know kunaelewa. So me, I'm just talking from a certain class of men, okay?
Sawa.
But experience yangu ama thoughts zangu nazitoa looking at that other class of men, like I'm standing on a higher ground, so naangalia wale wengine, and that's why vitu nakwambia like nakushow hivyo.
Experience.
But I believe cheating spices up like a relationship ama marriage, either way, if like you are like akili yako ikiwa open ama if you are open to it as a lady, it has spice ama nini.
So basi, so in short, do you support the idea of an open relationship or an open marriage?
That's what I think, yeah. Mm-mm.
Since no, see, we are talking about spicing up things.
Ndo nakwambia it's not good when nakwambia it's only no, it's only a foolish no, it's only a foolish man ndo ata cheat ndo atorment bibi yake, bibi yake ajue.
Okay, guys, but men are so selfish because
Au ndo sasa wale watu wenye wanakuja ati na open bla bla bla.
All that kind of bullshit. Unaelewa? Real men, they cheat, the marriage is closed kama kuna kitu kama open, bibi yake anajua ni yeye na life inasonga.
Mimi, guys, I rest my case, by the way. I rest it.
No, you cannot. Let me tell you something. When it comes to history ya relationship, men and women na venye watu wanaiview, like hiyo ni kitu tutakuwa na discussions ever. Humankind itakuja ikuwe extinct kama watu watakuwa actually wamesolve history ya mambo na cheating na relationship venye na run. It's just a fact, like iko hivyo. So this is a topic that we'll continue talking about day in, day out.
So my final question on this cheating topic and all that subject. So I want to ask you something. Wanaume wako allowed ku marry more than one wife, right? No, hiyo siku hiyo we're not referring to the Bible, cause kama ni Biblia ni bibi mmoja. So na refer to society.
No. No.
Society imekubali wanaume wakuwe na mabibi wawili. So I'm asking you, if today wewe ni president and you know very well president ako busy nini and all that, ama wewe ni MP wa mahali ama governor ama anything, like
No, mi ni Kasongo. I'm good with president. Mi ni Kasongo.
so wewe ni president, si ndio?
Yeah.
So leo wewe ni president, so pale at home your wife pale anahitaji kufeel, hey, there's a man in this house. Na from the most of the things zenye tumewatch za majuu hizi, House of Cards, referring to House of Cards, kuna ingine yenye like hizo vitu tu zenye zinahusu politics za majuu, tumeona most of the presidents wanaallow mabibi zao kukuwa na another husband, an extra husband for themselves, because they are occupied 24/7. So I just want to ask you, as a Kenyan man, unaweza kubali kukuwa bwana ya bwana wa pili? Oh my God, why do I feel like I'm sounding stupid?
Okay. No, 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 no. Let me answer you.
Lakini it's acha tu nikuulize cause
No, let me answer you. And the answer is very simple. Ulisema let's not go back to Bible, si ndio? Na mimi ukasema, for example, mi ni president. Sijachagua Trump ama akina Macron ama anybody huko nje.
Umechagua tu president wako.
Nimechagua Kasongo because I'm African. So hizo ni fantasies, hizo ni ideologies za watu za majuu wanatuwekea kwa movie, but when it comes to like reality, a president anakuwaga pia na a time in his hand ya familia yake.
But okay, acha nitoe hiyo president basi. Acha niseme tu basi plainly. Acha niache kuzunguka hivi nitumie hadi Kasongo and all that. So acha tu nikuulize, is it okay for a lady in the current century yenye tuko saizi? Tuko ni 21st bado. Tuko 21st century.
Yes. Yes.
So is it okay for a woman to have two men? Kama ni legal, like watu wamesikizana, mmesikizana, ukasema Dakk, wewe ni wejua, wewe ni bwana wa Wednesday, Thursday na Friday, huu mwingine ni wa kutoka Sunday hadi Tuesday, hivyo una get?
Yeah, there's a way. So me, the first thing nataka nikwambie, it's funny that watu wametafuta hadi a term to refer to that element ama hiyo story ati dem ako na mabwana wawili. There's a way it's called, I can't remember, but yes, kuna venye naitwa.
Hata mimi I can't remember. Kuna venye inaitwa, mtatuambia hapo chini.
So it's so crazy that hata watu wanaweza kuwa na like idea kama hiyo. And I'm not being, I know most women, no, most women watasema ati niko biased, ati nini, but the reality is, imagine you unaingia kwa nyumba yenyu hiyo Wednesday to Saturday, unapata mamako na Kamau, and then Sunday to Tuesday unapata na Onyango.
Aki wewe uko very biased. Aki, alafu uko side tu ya wanaume. Hiyo ni life yake, kama hiyo ndio ina make happy.
But that's where unacheki mademu wengi mnakuja huku online ati oh, there was actually a podcast yenye actually nilisikia yenye dem alikuwa anateta venye madhake alikuwa ati ako na wanaume sijui wawili nini na ilimuaffect blah blah blah. Itamuaffect at the end of the day. So if yes,
Itamuaffect kama hajakalishwa chini aexplainiwe, by the way, this is your dad. But huu mwingine pia unaweza muita dad. Venye saizi hata ukikuwa na mabibi wawili utaambia mtoto wako this is your mom, but pia ule mwingine mwenye ako kwa ile nyumba ni mama yako wa kambo.
it's completely different with men.
It's how is it
It's different with men.
Ai.
People
Aki, I think wanaume wanajipenda. You guys love yourselves.
si kujipenda.
Na mnatakanga the good things zikuwe tu za wanaume, because if it's a good thing for men to have two wives, why is it wrong for a woman to have two husbands?
No, si kujipenda.
And I'm not advocating for that. I'm just natetea tu watu wenye, kuna watu wenye maybe wanasikianga needs zao haziko tu ni nini na mtu mmoja, so wanataka an extra source ya hii happiness.
When it's a man, it's okay. When it's a lady, it's not.
But see, me, I think hapo society nayo inakuwaga imetufeli.
And I know watu watateta, watu waseme, "Oh, Dakk is not being reasonable, Dakk is being blah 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 blah, all kind of bullshit." But let me tell you something. The reality is, when it's a man, it's okay.
Okay.
When it's a woman, it's not. 'Cause kuna a lot of things.
That's hiyo hiyo, lakini ni maoni yako.
'Cause as a man, number one, you don't age as fast venye actually mademu ana age. No, let's be frank. Wacheni kwa emotional ati ya sijui nini, and at 30 mnaanza kwenda plastic surgery, hizo bullshit zote. All a man needs to do ni aingie gym, afanyage exercise na ana maintain.
Si hiyo yenye sisi kwenda surgery ndo hiyo nyinyi pia lazima muende gym.
Dem anang'ang'ana.
If sisi wote hatutafanya anything, tutazeeka at the same rate.
But but the thing is, with a lady, you even going to change the structure of your cheeks, macho yako zinaanza kuwa, zinatoka kwa eyeball, zinakuwa kubwa, hizo surgery zenyu. But with a man, it's like all natural. You just need to run, you just need to keep fit. Okay, so at the end of the day, age pia, like kuna factors a lot. Kuna biology in it, kuna hiyo story ya mtu ku age, kuna the society venye itaview kitu yote, kuna hiyo element pia ya kuraise mtoi in such kind of a household. Like there's a lot. Na sitaki tuongelele Bible ama Quran.
Sawa, talking about watoi, I saw something.
Yeah.
Ni jana ama ni juzi, I don't know, but ni jana ama juzi ya juzi niliona kitu, niliona Mammito amepost mtoto wake. By the way, Wakenya ni watu wabaya sana. Mi actually sijui hata nilijibu, lakini guys, napenda Wakenya though, lakini sisi tunakuwaga watu wabaya. Imagine mtu amepost mtoto wake, watu wanaanza kuwekelea Mulamwah, watu wanasema tu ule mtoto ni wa Mulamwah, hadi Mammito ametuwekea picha. By the way, guys, that is not good. Nyinyi mnajua motherhood ni nini? Do you know? Nyinyi mnajua ups and downs za motherhood? Na actually watu wenye wanasema hivyo wengine ni wamama. Hadi unashangaa shida yenu ni nini? Ule mtoto anafanana na babake, ni copyright.
No,
Copyright ya babake.
but shida ni, first of all, no,
Mbona sasa Wakenya hadi and then men wanakuwaga very insensitive. Kwanza kuna mwanaume ako hapo hadi anasema wako sure, wako so sure huyu mtoto ni wa Mulamwah.
shida ni it's not about men. Hii kitu hata ni mademu. Watu wanahate on Mammito wengi ni mademu. Acha nikwambie ukweli, it's not men.
But me, I love her.
But kenye inakuwaga ni, as a celebrity, actually kuna huyu msanii anaitwa Nyash, alikama akaimbaga like juu yeye ni celeb sasa maisha yake like imekuwa like a public issue, like watu wanamdiscuss and all that, and it happens to almost all celebrities wenye tuko nao Kenya.
Nampenda.
Utapata mtu kama actually Mammito, watu wana expect azae mtoto anaka design fulani, cause huu mtoi pia in a way ukimzaa anakuwa like a public figure, okay, a mini public figure. So vitu kama hizo zina happen. So when somebody tends to hide and then maybe ana reveal mtoto wake baadaye, watu wana expectigi mtoi atakuwa like okay.
But Amber Ray Amber Ray alificha mtoto wake for sijui how many months, akamreveal later.
And Wakenya tuna judge, tusijidanganye, ni si mbaya, si mbaya, but shida, the reason why watu wanasema ati ni Mulamwah ama ni nani, it's because that child is black. And Kenya tuko na issue na hiyo, like watu wanadhanigi ukizaa mtoi light skin ati hapo ndo atakuwa actually ni msupu sort of, but reality ni watu wana beat because the child is dark. And of course Mammito pia kona like that dark complexion na azi wake ama the guy she claims to be the father, and you know,
Ati claims that guy is the father.
me I don't know.
Unaona uko kwa hiyo ligi ya watu wenye wanasema mtoto ni wa Mulamwah, si ndio?
Konki Mulama, konki Mulamwah, konki master, nupenda Mulamwah cause
Niliona Mammito amecomment akamwambia ukitoka China kuja, ukitoka hizo China zako za matakataka kuja tuende hospitali, cause But we kukua celebrity si rahisi guys. We una hadi unaogopa kupost mtoto, na sijui venye Awinja amemaintain kuficha mtoto wake to date.
Awinja is one of the celebrities Kenya mwenye personally namcelebrate.
I mean, hii ameficha ule mtoto kabisa.
Awinja ako ligi yake.
But do you support your story ya kunini?
Anajua kujimanage.
Una support kuweka watoto kwa social media?
Personally I wouldn't support it, but naelewa depending with the parent. Kuna wanaume huku nje wako excited kama dem. Wako excited, mtu ana parade mtoi wake like in a day anamweka mara 10. Anadhani like that's love.
What's wrong with that?
You know, ndo nimesema wako excited. There's nothing wrong with excitement, but nimesema kuna wanaume the same way you don't expect ati mwanaume anapost picha mtoi wake kama 10 like on a daily nini amejazia watu kwa status.
Okay. Yeah.
You know, a man one status a week imetosha. You know, siku hizi wanaume wako hapa, mtu anataka I don't know status actually 20. You know, so inaeleweka.
Anyway guys, asanteni sana kwa kuwa na sisi. That was najua ilikuwanga tu short and sweet guys. It was short and sweet. Msijali, tuonane next weekend. So guys, tunawapenda sana. Keep supporting me, keep subscribing. Hata nifikishieni 500. Sikieni hata anasema 500. Kina Mkuru kuwa analia wapewe 1 million subscribers. Mi hata saizi nawaambia tu 500 peke yake. Si tunaweza fika? Anyway guys, let me know what you think about cheating by the way hapo kwa comment section. Cheating, hey, wanaume wana support cheating hadi wanasema ati kwa loud ina spy. Wacha hata nisiongee juu ndakasirika tena. So guys, subscribe, share, comment, let me know, engage, engagini guys. Sinawaambianga kila siku, mu engage hapo tujue what you think. Hata nijue mnafikiria nini wanaume by the way, hata nyinyi kaeni hapo kwa comment section nijue kama mna support hii kitu. Msisahau kusubscribe guys. Bye bye, tunawapenda. Daku, kuna kitu ya kusema?